Dakika 4 chapchapo. Jeshi la polisi mnaniita, lakini kuna tatizo kule serikalini. Unafahamu nijiuzuru, na nilipojiuzuru nilijua tafsiri yake, na serikali ikaja kusema imeniachisha kazi kwa manufaa ya umma na kunivua hadhi ya ubalozi. Hiki ni kitu cha kawaida na mimi nawaunga mkono. Lakini nilipokuwa nazungumza na wenzangu, watumishi wenzangu, watu wa serikalini huko, nikawauliza hivi sasa mfano nimeshajiuzuru na nimeshaachishwa kazi, nina vitu kule, nimekaa miaka 3, nilipelekwa na serikali, je, mtanirudisha? Maelezo niliyopewa ni kwamba kwanza wewe hujaachishwa kazi, wewe Mama Samia ameelekeza ufukuzwe kazi, sawa? Ndio. Na unakosa stahili zako zozote. Nakubali, msinipe stahili, wala siziombi wala sihitaji. Ehe. Lakini nyinyi mlinipeleka Kuba, wakaniambia hata kukurudisha hautorudishwa. Nikasema he, shughuli hiyo. Kwa hawa watu wa serikali na Mama Samia wamenitelekeza Kuba, halafu wananiita polisi Central, hamtaki kunirejesha nyumbani. Mbona ni haki ya mtumishi, hasa kwa sababu mmefukuzwa kazi, lakini nikiwa kituoni, kwa hamtaki kunirudisha nyumbani? Au mnasemaje? Mnataka niombe uraia wa Kuba? Eti ndio mnachotaka nisirudi? Nawaachia ninyi, mimi sina matatizo sana kwa kweli. It's not a big deal. Na hii nimeitoa sio kama malalamiko, nikawafanya jitihada ya kumtafuta katibu mkuu nje, naibu katibu mkuu nje, hawapokei simu zangu tofauti na utaratibu, but it's okay, I understand. Pressure wameipitia, msukosuko wanao, na mtu yote sasa kuongea na mimi ni kama vile unajitafutia balaa. Kwa baada ya kusema hayo, polisi mmechukua maelezo yote vizuri, zingatieni, fanyieni kazi. Mungu akipenda, kesho au kesho kutwa tunapanda. Nitazungumzia miundombinu na huduma ya usafiri wa mabasi ya mwendo kasi katika jiji la Dar es Salaam na namna gani tunahujumiwa kwa makusudi. Nawashukuru, asanteni.